Okay, let me introduce myself to the world, you know. My name is Charles Michael, you are my favorite boy. Hey, the girl I love it just the way you flow. I'm from BM Online TV, now you know. Call me SOKOLO, Sokolo Brand the CO kutoka BM Online TV. Karibu sana kwenye the interview and today nitakuwa na mtu mzima Mo Music, tutapiga naye story mbili tatu, tutaweza kufahamu mambo mengi sana kumuhusu. Bro, mambo vipi?
Mambo poa, habari.
Fresh, mambo anasemaje?
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Yeah.
Tuanzie nyuma kidogo, kipindi ambacho ulikuwa Wakubwa wa Jiji. Kwenye grupu lilivunjika na wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kutoka kwenye grupu lile. Kisa ilikuwa ni nini?
Sipendi nizungumzie sana kuhusiana na Wakubwa Jiji kwa sababu nilikuwa ni kitambo kidogo, lakini mimi niliona kwanza, nilikuwa chuo, mambo yalinibana, lakini vile vile nilikuwa nahitaji kuwa peke yangu kwa sababu kwanza namshukuru sana Bigi kwa sababu aliweza kutuonyesha njia na aliwekeza pesa. Ni moja kati ya watu ambao industry ya Mwanza walijitahidi sana kuipeleka sehemu nzuri. Kwa hiyo swala la kuvunjika kutokuvunjika sio la kushukuru au la kuzungumzia sana sana, ni kitu kibaya, lakini mimi niliondoka kwa vitu ambavyo vilinifanya niondoke.
Basi Nenda ilikuwa ni ngoma kubwa sana ambayo ilimtambulisha Mo Music kwenye game ya Bongo Flava na ilikufikisha mbali sana kwa sababu kila sehemu ilikuwa inaonekana. Ilikuletea kitu gani kikubwa ambacho huwezi kukisahau?
Kunifanya kuwa Mo Music ni jambo ambalo sitalisahau mpaka kufa, kwa sababu nyimbo inayokupa umaarufu imekupa ugali wa miaka yote.
Yeah.
Kwa hiyo ilinitambulisha kuwa Mo Music tu, hiyo ni jambo ambalo sitaweza kulisahau. Wewe umekuja hapa umenifahamu Mo Music ni kwa sababu ulianza kusikiza kazi yangu ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo kuja hapa peke yake ni impact ya nyimbo yangu ya kwanza na mpaka sasa hivi nyimbo yangu nyingine. Kwa hiyo nina kitu ndio maana umenifuata. Kwa hiyo kuwa Mo Music ni jambo ambalo sitalisahau pia kwa sababu Basi Nenda ilinifanya niwe mimi.
Kwenye mwili wa Mo Music kuna tattoo ngapi?
Ila Mo Music kuna tattoo nne, tano, tano, tano.
Nne, tano. Na kila tattoo ina maana gani?
Kila tattoo ina maana yake. Nina tattoo kwenye mkono wa kushoto, kwenye mkono ambayo ni jina la babu yangu wa upande wa mama, mkono wa kushoto, wa kulia jina la babu yangu upande wa baba.
Yeah.
Kwa hiyo nikiunganisha mikono miwili napata familia moja ambayo ni Multibena, ni Martin na Benedetta.
Yeah. Ah.
Lakini nina tattoo ya bracelet ya ala za mziki ambazo ni key ambazo mimi napenda kuziimba. Nina tattoo ya msalaba na rozari ambayo ni tattoo ya marehemu dadangu.
Ilikuchukua muda gani kuchora tattoo zote hizo?
Unapopata jambo linakuja kwenye wazo unachora, sio kwamba nina miaka 5 au 6, hapana, huwezi kusema hivyo. Na huwa hatu count time ya tattoo.
Tuzungumzie issue ya wewe kuwa unalipwa alafu unashindwa kutokea kwenye show. Nyuma kidogo tulisikia issue moja ambayo mlilipwa na hamkwenda kabisa kwenye show na ikapelekea nyinyi kulogwa. Hebu tuweke sawa kuhusiana na issue hii.
Mimi sijawahi kupewa kulipwa pesa na siende kwenye show. Ni moja kati ya jambo ambalo sijawahi na halitakuja kutokea, kwa sababu ni kitu ambacho nikikifanya ninaharibu ugali wangu, lakini kuna makubaliano tu ambayo huwa yanaenda tofauti. Pesa iliyolipwa na pesa za flight walikubaliana na mtu ambaye alipokea kazi. Kwa hiyo yeye aliyopokea pesa hakujua kama mimi nina kazi siku hiyo. Kwa hiyo tulimuomba yule mtu asogeze siku na hakuelewa. Kwa hiyo ndo utafaruku ikaja pale. Kwa hiyo sijawahi kupokea pesa na siende kwenye kazi ya mtu. Lakini mbali na hapo tulienda tukaifanya kazi ya huyo mtu.
Nasikia na mzozo ulienda mpaka mkarudisha pesa, ndio akawasamea akawaponyesha vile ambavyo alikuwa amewafanya.
Mimi sijawahi kulogwa. Kwa sababu mimi mwenyewe mchawi. Mchawi wangu, I believe in Jesus. Kwa hiyo siwezi kulogwa, sio rahisi. Lakini aliyepata matatizo ni Hakimu Bamuyu ambaye ndo aliweza kupokea hicho kiasi na nani, lakini siwezi kuzungumzia sana kwa sababu it's kitu ambacho kimepita.
Na kwa wale ukimbia kwenye show ni Bamuyu and not you.
Yeye hakukimbia.
Eh.
Bamuyu ni assistant, personal assistant wangu.
Ambaye ana play part ya meneja Kivuli. Si yeye tu. Kuna mtu anaitwa Jabali Worldwide. Kwa hiyo ni watu ambao wanasimamia michongo yangu yote. Kwa hiyo hakupigiwa Jabali, alipigiwa Hakimu na pesa alichukua yeye. Kwa hiyo doesn't mean kwamba alichukua kwa ubaya, hapana. Isipokuwa hakujua kama mimi nina kazi nyingine katika ratiba ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo matatizo alipata, lakini sio hivyo kama jinsi watu walivyoyakuza mambo.
Yeah. Tuzungumzie, umesema unafanya kazi na Hakim, unafanya kazi pia na Jabal. Nimepata kufanya interview na mmoja kati ya wao way back na wanakulalamikia sana issue ya YouTube. Inaonekana unapokea pesa and then hauwalipi. Unazungumziaje? Yaani ile mzigo wote kutoka YouTube unaoingia unakula.
Kama ameongea nafikiri ni ameongea yeye, nani aliongea? Hakimu au nani?
Ni mmoja kati yao.
Basi ukiniambia ni nani ndo nitajua labda akili yake ikoje.
Kwa mfano Hakim,
Sio nisemeje, kwa sababu hayo ni mambo ya ndani ya management. Sijajua ameyasemaje, lakini all in all nitatafuta nijue na kwa nini alizungumza.
na kama ingelikuwa amesema Jabal,
Sidhani kama ana akili hizo.
hawezi kusema.
Kila mtu ana nani zake, character zake.
Okay, tuzungumzie issue nyingine ya wewe kutembea na mwanamke wa mwanajeshi. Ni issue ambayo imetrend sana. Alafu pia mpaka aliwapiga marufuku nyinyi kuja wapi kukanyaga Mwanza. And today uko Mwanza. Hebu ulisolve vipi hili tatizo?
Mimi sijawahi kufanya hivyo. Unajua hichi kitu nikiseme, nimekwambia kuna akili za Jabali na kuna akili ya Hakimu. Hakimu ni mtu wangu ambaye ana mambo mengi sana naweza kusema. Of course it's a funny guy. Yeye tulimkabidhi pesa zote zinahusiana na mwanamke kuja Vixen na nini na nini, lakini matokeo yake amemleta na mwanamke alikuwa anatoka shoot naye tena. Huyu mwanamke amefanyia kazi mbili, Sunny Day na Beautiful. Ni kuweza kusaidia mziki wa watu wa Mwanza pia nyumbani, lakini nakuja kuambiwa kwamba mwanajeshi sijui imekuwaje kwaje. Mimi nafikiri kama ulisikia somewhere nilisema nyumbani ni mimi, Mwanza is my jungle. Mbona niko hapa leo? It's my apartment.
Yeah.
Sio tumefika kwenye apartment na nini na vitu kama hizo, lakini unafikiri kwa nini nipo Mwanza na anitafuti?
Yeah.
Ni kwa sababu hana ushahidi, hawezi kufanya hivyo, na serikali sio kitu cha nini cha kuchezea, sababu kuna polisi, kuna mahakama, kuna nini, kuna vyombo vya sheria. Kwa hiyo mtu hawezi kufanya chochote kwa sababu hii ni nchi ya iko huru na unaweza kufanya chochote, na ukisitoshe ni uongozi wa Magufuli, kwa hiyo huwezi ukafanya ukajiamlia tu mamlaka kuweza kumfanyia mtu chochote. Kwa hiyo mimi sina taarifa yoyote huyo mtu, na of course hii interview labda itajua niko Mwanza na nitaishi kwa muda nitakaotaka mimi. Yeah.
Imekuwa sio mara ya kwanza kushutumiwa kutembea na video queen kwa sababu hata kwenye video yako ya Sunny Day kuna dada pia alionekana na inavyosemekana kwamba pia na yeye ulitembea naye, ulitoka naye kimapenzi. Kwa hiyo imekuwa ni mara kwa mara, inakuwaje natokea kwako tu mara kwa mara?
Hujaelewa? Yaani yule binti aliyetokea kwenye Sunday ndio yule yule nilimtumia kwenye Beautiful.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo imekuwa combined. Kwa nini bwanake anahoji ni atokee kwenye video zote mbili? Mimi mwenyewe nina mahusiano, unafikiri siulizwi? Naulizwa. Kwa hiyo doesn't mean kwamba eti ukifanya kazi na mtu, kwanza ndio tunawafaidisha dada zetu, tunawapa ajira, tunawapa kufahamika, wanaweza kuendesha maisha yao kupitia umaarufu, lakini hivi bwana bwana vyao ndio vinataka kuleta kwamba kwa sababu nani, ni uoga tu wa kishenzi. Lakini doesn't mean mimi natembea na wanawake. Mimi nimetembea na wanawake wangapi? Kwa hiyo it means kwamba Konde Boy labda video zote alizotoa akalala na wanawake wote. Young Killer video alizotoa akalala na wanawake wote. Sisi pia ni wanadamu, tuna uwezo wa kusema huyu ni mzuri, huyu ni mbaya, tumkatae, tumkubali. So iko hivyo, sijalala na mwanamke yule.
Okay, niweke sawa kwenye hili pia ambalo nataka nikuulize. Kwenye interview nyingi sana nimekusikia ukisema kuna baadhi ya interview niliwahi kusikia unasema wewe sio msanii wa Mwanza. Then ndio maana wasanii wa Mwanza wakija Dar es Salaam wakikutafuta kuhitaji kuonana na wewe hauwezi, yani hautaki kabisa kuonana nao. Kwa upande wako ikoje?
Mimi sio msanii wa Mwanza.
Yeah.
Yaani katika wasanii wa Mwanza wanaongoza kuitetea bendera ya Mwanza, mimi naweza kusema niko front sana. Na unafikiri kwa nini producers natumia wa Mwanza sasa hivi na video vixen natumia Mwanza na hata directors natumia wa Mwanza? Ni kwa sababu twende wengi watu wa Mwanza, tukiwa wengi Tutasaidia vijana wetu wengine. Pesa nazozilipa, kwa nini nimlipe mtu wa huko na kati naweza kumlipa mtu wa Mwanza na akaweza kuendesha maisha yake kila siku? Sijawahi, na I declare this, sijawahi kusema mimi sio wa Mwanza. Labda kuna Mo Music mwingine ambaye umemsikia, umemtizama, but mimi siwezi kufanya.
Baada ya hayo malalamiko watu kusema sana, ndio ukaamua kurudi nyumbani kusema okay, kwa sababu nilisema and then nilikosea labda, then nitakuja kukuonyesha support ambayo unaionyesha this time.
Kwani nikikosea au nikisema mimi sio wa Mwanza inawasaidia nini au inanisaidia nini mimi? Au kuna mtu atanichoma moto? Au sasa niseme sasa mimi si wa Mwanza, kuna mtu atanichoma moto?
No?
Sasa so what does it mean kwamba mimi nikisema kitu eti ndo naye niambie nini? Hapana. Lakini ndo nasema mimi sijawahi kutokusema kuwahi kusema kwamba nini. Hao waliosema kwamba nilikuwa nini waniambie tu ninatoa milioni 1 kwa atakayenionyesha hiyo interview. Mimi nimesema sio msanii wa Mwanza.
Yeah. Naomba niku challenge kidogo. Kichwani kwako umepaka bleach ya kaki au ya brown?
Hizo rangi zote zipo.
Hazipo. Ni aina gani umepaka?
Hiyo ni mvi baba.
Mvi.
Na sio za zile za 5,000 5,000 zenu zile.
Amo. Eh.
Bleach ya gharama baba.
Kwa mfano hapo imekukosti shilingi ngapi kutengeneza?
Na sio bleach, hii ni color.
Color
This color. Hii hapa nimekosi ni 45,000.
45,000. Okay, turudi kuzungumzia mziki wako tena. Tuzungumzie mziki tangu umeachia ngoma ya Sunny Day ilikuwa ni comeback kubwa sana. Ukaja ukaachia Beautiful na this time umeachia ngoma ambayo inafanya poa sana. Kwa nini hizi ngoma tatu? Kwa sababu tumemzoea Mo Music kwenye mziki wa aina fulani and this time tunamuona Mo Music kwenye mziki wa tofauti kabisa.
Kila kitu kina mabadiliko, maisha yana mabadiliko. Kwa hiyo ukija kwenye kubadilika kwenye mziki ni jinsi ambavyo ni kama tabia ya mtoto, ndio inatoka kwenye hatua hii na hii na hii. Kwa hiyo ina maana unakuta zamani nilikuwa naimba nyimbo za kubembeleza, lakini sasa hivi nimeona watu wanahitaji kudance huku wanapata ujumbe. Kwa hiyo wewe nafikiri umefly pia, eh?
Yeah.
Au hujafly?
Ndio maana nikauliza kwa sababu ni comeback kubwa sana.
Basi bana, kwa hiyo imebidi niwabadilishie mchezo watu kwamba kuonyesha mimi ni multipurpose. Naweza nikaimba kwa aina yoyote ya muziki na ikafanya vizuri. Kwa hiyo nimefanya hivyo na kwa sababu ya ushauri wa watu pia. Hao watu wangu wa karibu ndio nao, kwa hiyo tumefanya hivyo na nafikiri tumepata kitu kizuri.
Yeah.
Na nafikiri baada ya muda kidogo tena tutaachia nyimbo tatu kwa wiki 3. Kwa hiyo ni mabadiliko mazuri na tutemee vitu vizuri tu.
Okay, lini? Kwa sababu tutegemee kuna ukimya wa muda mrefu au next week kuna ngoma mpya inakuja.
Tangu comeback imeanza kujawahi kuwa na sema neno ukimya, na I hate neno ulikuwa kimya kwa sababu ilikuwa inaniumiza sana. Ulikuwa kimya sana, imekuwaje? Kwa sasa hivi hakuna neno ulikuwa kimya tena. Hata wewe utakuja tu, hata utashtukia tu tukitaka hata leo kesho tunatoa. Jabari akiamua kesho kutwa tutoe tunatoa. Bamu akisema wiki ijayo tunatoa. Nani akiamua wiki tunatoa kwa sababu kazi zipo ndani tu.
Tuzungumzie Jabal na Bamuyu, ni wasanii ambao umewasign kwenye brand yako au ni watu ambao unafanya nao kazi?
Mkiwa vijana ni lazima mshikamane ili uweze kufikia malengo yaliyo na. Wanasema ukitaka kufika haraka nenda peke yako, ila ukitaka kufika mbali nenda na wenzako. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza timu ambayo kila mtu ananufaika na Mo Music. Mimi siwezi kula peke yangu, huwezi kufanikiwa ukiwa peke yako. Kwa hiyo kila mtu ana majukumu yake, Jabari ana majukumu yake, Bamuyu ana majukumu yake, na kuna baadhi ya watu ambao wao wenyewe wamewaajiri kupitia kutoka kwangu, ni chain ya watu. Kwa hiyo kila mtu ananufaika kutokana na Mo. Hakuna cha lebo, hakuna cha nini. Hapa ni kazi tu. Yeah.
Naomba nikuchallenge pia. Bandama kwenye utumbo wa kuku inapatikana sehemu gani?
Bandama ipo kwenye utumbo.
Iko sehemu gani ambapo
Kuku wana bandama.
kweli kabisa?
Bandama, bandama.
Eh.
Kuku wana bandama. Sijui lakini kuku na bandama. Ay, kaka. Ni hatari.
Yeah.
Bandama ni hii nini?
Hiyo ni kifua.
Kidali nini?
Kidali ni kidali.
Kidali niki?
Kidali ni ile ya katikati hapa. Sasa unajua bandama ni kitu kadogo kanapatikana ndani. Sasa ni sehemu gani?
Kwa asipokuwa na bandama naona anakuwa amekufa, si ndio?
Eh, hawezi kusurvive.
Bandama.
Yeah.
Kuku ana bandama.
Ah, Mo, seriously.
Labda sio ng'ombe, ng'ombe ndo na ndama.
Ipo, ipo, ipo.
Ah, nimefeli kabisa.
Umefeli. Okay, tuache hiyo, tuzungumzie tena swala lingine. Way back ulikuwa unafanya kazi na Adam Juma, nafikiri kulitokea sintoelewana kati ya wewe na yeye, then siku hizi
Sijawahi kufanya kazi na Adam Juma na sijawahi kutafarukiana na Adam Juma. Nimefanya video na Adam Juma, sikuwahi kufanya naye kazi permanently kwamba tumeingia kazini. Sijawahi kuzungumza na Adam Juma kwamba tufanye kazi. Kwa hiyo hatuwezi tukagombana kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuwa tumepatana.
Kwa sababu kuna interview moja nilimsikia Adam Juma alisema alifanya kazi na wewe, then baadaye ikatokea na wewe anakuhitaji mfanye kazi zingine, alafu then wewe haupatikani kwa wakati, ukaona mjibu tu shit, akaona sasa ya nini nani.
Yaani katika maisha yangu yote sijawahi kuiona hiyo interview. Labda wewe ndo unaniambia. Kwa hiyo utanionyesha ilipo.
Haina shida.
Sawa.
Tuzungumzie issue nyingine pia. Tuzungumzie issue ya kusaini. Hivi karibuni nadhani ulikuwa umepata deal ya kuwa ambassador.
Mimi sio hivi karibuni, ni ambassador wa vitu vingi tu.
Yeah.
Ni ambassador wa Malembo Farm, ni ambassador wa On Target Barbershop na TV, On Target Barbershop, On Target Hotel, On Target Car Dealers, On Target, ni vitu vingi On Target, On Target Hotels. Kwa hiyo mimi ni ambassador wa hiyo kitu, vitu vingi yani.
Kati ya hivyo, kati ya watu wote hao ni brand ipi ambayo inakulipa pesa nyingi zaidi?
Zote zinalipa vizuri. Hatuwezi kuingia kwenye makubaliano kama unilipi vizuri.
Mi nataka ni kuchallenge pia kitu kingine. Kwa mfano mnasafiri, mnatoka Tanzania mnaenda Kenya. Then ndege ikapata ajali kwenye ile mpaka wa Tanzania na Kenya. Kukawa na majeruhi wengi sana. Sasa wale majeruhi wanazikwa wapi?
Majeruhi hawazikwi bwana. Majeruhi si mjeruhiwa. Anayezikwa ni mfu.
Kwenye bendera ya Tanzania kuna rangi fulani hivi ya blue inataka kuwa kama dark dark, inamaanisha nini?
Maziwa. Blue kama dark dark, ile ni rangi ya bahari.
Maziwa. Yeah. Rangi ya bahari.
Ni rangi inaonyesha ni blue, unaweza kusema ni blue. Kwa hiyo ile rangi inamaanisha maziwa na hivyo, naweza kusema maziwa, bahari na maji, na vitu hivyo yani.
Unaifahamu nembo ile ya bibi na bwana? Pale chini kuna maandishi yanasomekaje? Chini kabisa.
Umoja, umoja na nini, Mungu, umoja, uhuru na umoja. Uhuru na umoja. Ya, kitu ya uhuru na umoja.
Sio umoja ni nguvu.
Kitu kama hicho pia. Hapo, lakini neno umoja ndio nimelikali, lakini sio umoja na uhuru. Tutaangalia tukitoka hapa.
Hebu chagua ni
Tutaangalia tukitoka hapa mimi na wewe.
uhuru na umoja au umoja ni nguvu?
Neno uhuru lipo.
Ya lipo.
Neno umoja lipo.
Chagua moja wapo. A ni uhuru na umoja au B ni umoja ni nguvu.
Uhuru na umoja.
A,
Umoja ni nguvu.
B.
Umoja ni nguvu. Kama kitu kama hicho eh? Yeah.
Uhakika?
Yeah.
Kweli kabisa.
Yeah.
Mi nafikiri pale kuna uhuru na umoja.
Wewe mwenyewe una mashaka.
Mia kwangu ni uhakika.
Basi sawa, ongea, ufurahi kufahamu.
Bana, shukran sana kwa time yako. Nikushukuru sana.
Yeah.
Una chochote labda cha kuambia watu ambao wanakutazama right now?
Nachoweza kusema tu shout out sana kwa BM Online, ni moja ya TV, online TV kwa Mwanza ambayo inafanya vizuri. Endelea kuitizama, lakini all in all shout out sana kwa Jabari Worldwide big manager. Haya, shout out sana kwa Hakim Bamuyu kwa mambo yenu yote mnayofanya na gurudumu linasonga. Asante sana kwa wakazi wa Mwanza kwa kuendelea kunikubali. Mimi sio Mo Music kama bila wewe unanitizama. Endelea kufuatilia mambo yangu yote ambayo yanapatikana kwenye account zangu, YouTube account ya Mo Music, endelea kusubscribe pale. Instagram natumia mo_musictz. Sina Facebook na vingine vingine vyote. Endelea kuitazama ETV, nafikiri tutakutana zaidi zaidi. Ni mimi mtangazaji wako Moshi Katemi.
Yeah. Asante sana.
Yeah.
Eh bana, shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa unatazama BM Online TV and right now sina ambacho nimebakiza kwenye the interview. Till next time tuonane bana, usiondoke hapo ulipo. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe right now ili tuweze kuwa pamoja kila time. Mimi naitwa Charles Michael aka Sokolo Sokolo Brand the CO kutoka BM Online TV. Till the next time, thank you.